Jaji wa Mahakama Kuu jijini Nairobi Luka Kimaru alasiri ya leo aliamuru kuachiliwa kwa Miguna Miguna mara moja. Hata hivyo, Kimaru anashikilia kuwa Miguna ataendelea kushtakiwa katika mahakama ya Kajiado kama ilivyonuiwa kufanyika hii leo. Baada ya mahakama kusubiri kwa muda wa takriban saa 5 ujio wa Miguna katika mahakama ya Milimani kama alivyoamuru Jaji Luka Kimaru hiyo jana, naibu mkurugenzi wa mashtaka Nicholas Mutuku alifichua kuwa Miguna amefikishwa mbele ya mahakama mjini Kajiado. Hata hivyo, mawakili wa Miguna wakiongozwa na George Khaminwa na Harun Ndubi walishikilia kuwa lazima Miguna aletwe katika mahakama ya Milimani. Kwa upande wake, Jaji Kimaru alidokeza kuwa hataondoka mahakamani hadi amuone Miguna, akiamuru maafisa wa polisi kumfikisha mahakamani. Hadi wakati tulipokuwa tunaenda hewani, amri hiyo ya Kimaru kwa mara nyingine haikuwa imetekelezwa na maafisa wa polisi. Mashtaka matatu yanayomkabili Miguna ni pamoja na kushuhudia na kusaidia kufanikisha kosa la uhaini, kushiriki mkutano uliopigwa marufuku na kuwa mwanachama wa kundi haramu. Kutoweka kwa Miguna machoni mwa taifa hili kulizua maandamano mjini Kisumu, ambapo wafuasi wa upinzani walijitokeza na kuandamana wakishinikiza serikali kumtoa aliko. Na hapa ikawa mbio za paka na panya, polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi. Wakili Miguna Miguna anatarajiwa kufikishwa mbele ya hakimu mkuu mjini Kajiado Februari 14 mwaka huu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.